Umekuwa mgumu sana eh? Lakini no way, inabidi tupambane. Ndo hali ilivyo. Mambo mazuri wapi bwana? Sorry nakupigia. Wewe. Wewe. Tulia, tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo, tulia hivyo hivyo. Njoo.
We vipi? Mbona kama hivyo?
Kaa kimya mpumbavu, sawa? Umenielewa? Twende huku njoo.
Msaada jamani, msaada! Niachie.
Hivi ulidhani kama sitokukumbuka eh? Au sitokupata, sio? Haya, twende huku.
Niache bwana, umenifananisha, niache.
Mimi nikufananisha wewe? Hivi unajitoa ufahamu, sio? I say nitakupiga makofi sasa hivi mbele za watu hapa. Mimi sina akili unajua.
Tena naomba ukome. Usifikiri mimi ni mtoto wako au mkeo unaweza kunipiga eh? Jaribu kunigusa uone.
Oh.
Si unakumbuka kilichokupata eh? Niguse.
You try me, sio?
Niguse.
Unanijaribu, sio? Unanijaribu eh? Ngoja nikuonyeshe. Njoo.
Jamani, msaada!
Njoo huku.
Hey, hey!
Twende.
Kuna nini kinaendelea hapa? Eh?
Hamna kitu chochote kinachoendelea, ni shemeji yako tu, kuna vitu tumepishana. Kwa kawaida tu, sio mambo ya mapenzi.
Dada, uko sawa?
Niko sawa.
Hapa ni sehemu ya starehe. Hatuhitaji vurugu. Mambo yenu mkamalizieni makwenu.
Sawa. Ah, mke wangu, twende tukaongee nyumbani bwana. Acha na mambo. Mambo ya mawivu. Achana nayo. Samahani sana bwana. Samahani sana.
Tatizo lako unajifanya mmelo sana wanawake. Hivi unawezaje kwenda nyumbani kwa mwanamke, tena mwanamke usiyemfahamu? Eh? Ndio maana mnauliwaga nyinyi.
Alafu unajua unanishangaza eti eh? Msichana mzuri kama wewe unawezaje kushirikiana na watu wapumbavu kama wale? Hmm?
Usichokijua basi, huu uzuri wangu na urembo wangu ndio urembo wa kunasa watu kama nyie na kuwaingiza kwenye majaribu wasiyoyatarajia.
Hmm. Kwa hiyo ni mhalifu sio?
Kwa hiyo ni mhalifu sio? Wewe sio mhalifu eh? Si umemwacha mke wako eh? Na ukaenda kutembea na mwanamke wa mtu. Kama sio uhalifu ni nini? Au tuweteje hapa? Utaniweka hapa hadi muda gani? Nahitaji kuondoka.
Subiri. Nahitaji kupata namba zako. Thank you.